Clam Vevo, inakuwaje mzee?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana hongera bwana.
Asante.
Best Friend, one among of the best series kwenye YouTube. Umekuwa na back to back kiasi kwamba mpaka watu wanadai kwamba Clam so bure bwana, kuna namna atakuwa ana boost viewers. Umesikia hizi tuma?
Nimesikia ya watu mtu anaongea anachojisikia. Kwa hiyo ni sawa tu mtu kuongea hivyo.
Okay. Unafikiri kuna sehemu wapi ambao umewazidi mpaka wanajenga jealous na wewe?
Ni wenyewe tu wawekeze tu pesa basi, wafanye kazi nzuri, wawekeze pesa, vyote vinawezekana.
Okay. Sawa, imefikia mahala maybe baadhi ya comedian wenzako pia wanakuonyesha chuki.
Wanaonyesha, watu wanaonyesha chuki.
Okay. Sawa. Nilikuwa najiuliza wewe na Kicheche ni mafahamu long time kwa mnaigiza wote pamoja. By the way bado ni familia maana alivyoshuka airport pale kuna kitu kama ongea watu wengi wakaanza kukutag atakuwa Clam kwenye title za YouTube. Wewe na Kicheche behind mko poa washikaji bado?
Mi sidhani kama anaweza kunitagi mimi. Kuna mtu labda alikuwa amemtaja, lakini sio mimi, kwa sababu kwa namna ambavyo nilivyomsaidia hawezi kunitaja.
Kwa sababu story ilikuwa ni wewe ulishare picha na Alikiba and then Alikiba hakulike wala kucomment. Akazungumza kwamba ifike mahala bwana waigizaji mjiheshimu, msisogeze wachekeshaji msiende kwa karibu na wanamuziki, afu kama wanamuziki hawa show love na nyinyi kabisa.
Ya, mi siamini kama, yani labda aliongea alimuongelea mtu mwingine, lakini siamini kama safi.
Taarifa kidogo tupite hapo.
Okay, sawa. Kwa hiyo tusogeze mbele, sio?
Mbele kidogo pale.
Sawa.
Ngoja sogeze mbele. Hapana, tunaendelea tuposhare. Okay, Clam. Mafanikio ya comedy yamekufanya hivi sasa unaishi maisha mazuri, right?
Ndio sana.
Sawa. Kuna story nafikiri mwanangu hapa cameraman atakuwa anajua. Watu wanakuita Kanumba wa New Generation. Ili jina umeanza kulisikia na ushawahi kulisikia kokote kule?
No, naliona sana watu wanaita sana. Yeah.
Na unahisi una deserve kuitwa hilo jina?
Wanaita ni watu. Kwa hiyo mtu mpaka anafikia kuita yeye kwa upande wake kaona na deserve. Kwa hiyo kuna mwingine naye kwa upande wake ataona si deserve. Kwa hiyo ni sawa tu.
Okay.
Kila mtu ana mtazamo wake. Yeah.
Okay, sawa. Turudi hapo hapo, hili swala la viewers nataka tuongee kiukubwa zaidi. Kuna kipindi akaunti yako ilihakiwa. Unahisi wala account ni miongoni mwa watu ambao maybe wana jealous na maybe achievement zako katika digital platform?
Sidhani, ni wazungu tu wako huko mbele. Yeah.
Okay, sawa. Inaonekana Clam kama kuna baadhi ya comedian wanakutenga kutokana na mafanikio yako.
Yeah, sijui, mimi naona watu niko nao peace hivyo. Kama mtu ananitenga ananitenga, huko akiwa na watu ananiteta, labda hivyo.
Okay, sawa. Kwa ukubwa ambao unao hivi sasa, maybe ikitokea mtu ana competition na legend kama Joti, by the way imetokea hivi watu wanakutanisha na Joti kwenye upande wa viewers. Unaona ni sawa ama anamvunjia heshima Joti?
Wanamvunjia heshima sana, yani wanamkosea sana, yani hata iweje mimi siwezi kulinganishwa na Joti. Joti ni mkubwa, ni legend, ameshafanya vitu vya kuheshimika. Yani huwezi ni nanili na Joti. Joti ni mkubwa na anastahili heshima yake. Unaona wanamkosea sana. Yeah.
Okay, sawa. Hivi sasa Clam umewaza maybe kuandaa tamthilia na kuzipeleka katika mainstream maybe Azam wapi, kwa sababu tayari ushakuwa giant, tayari ushakuwa mkubwa. Ifike mahala maybe unaandaa tamthilia kwa sababu story zako ni nzuri. Umeanza kupeleka hizi kama Best Friend, Big Boss katika mainstream maybe kama Azam, DStv.
Tutafikia huko kwenye nanili, kwenye hizo hatua. Kwa sasa bado tupo na process. Yeah.
Okay, sawa. Unaamini katika mafanikio kwamba kuna kushirikisha imani za kishirikina? Na ushawahi kuwaza iko kitu na maybe ushawahi kupitia story kama hiyo, changamoto kama hiyo?
Watu tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna watu wanaamini hizo mambo na kuna watu hatuamini. Kwa hiyo kila mtu ana mazingira yake ambayo alilelewa tangu kwao.
Okay, sawa. Big Chesco alishare story kwamba kuna wakati ulipigika, ulifilisika kabisa. Hii moment ilikuwaje? Ni wakati ule uko Zanzibar ama wakati umerudi Dar?
Ni wakati nipo Dar tu hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, ulikuwa umeuza channel maybe, yani tupe hata in short ilikuwaje, kwa sababu your fans wengi wanatamani kujua iko kitu. Kupitia moment ngumu ulianguka anguka vipi ni kwenye anguko lako?
Ni kutoa tu kazi bila msimamo, kwa nitoa kazi bila kujua nini ninachokifanya. Nikalewa sifa, nikajikuta napotea kabisa, narudi kijijini huko Mlandizi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna kitu kimoja ambacho natamani kujua kutoka kwako wewe hivi sasa. Nimeona unawapa platform watu wengi sana. Ili mtu apate platform kwa Clams, ni vitu gani ambavyo Clam huwa anaangalia? Kwa sababu kuna watu tunawapa platform si hatuwajui, hatujawahi kuwafahamu na hatujawahi kuona wakiigiza kwa mtu yote zaidi yako wewe.
Awe na uwezo tu, awe na uwezo, awe na nidhamu, ajue nini anachokifanya. Basi tumemaliza.
Na kwa nini kuna baadhi ya waigizaji unatoka kwako kwenda kwa baadhi ya watu kama vile Queen alitoka kwako akaenda kwa Kicheche, kuna demu mwingine jina yake sio sawa anatoka kwako kwenda kwa Kicheche. Sababu waga nini? Ni malipo ama wanalubuniwa? Yaani kwamba kule kama nakupa shilingi ngapi mimi nitakupa kiasi kadhaa. Nafikiri katika hiyo kitu nafikiri unapitia changamoto hiyo, baadhi ya karakta zako kurubuniwa.
Hapana, mtangazaji, sipitii hiyo changamoto. Hamna mtu anaingiza hela kama anavyoingiza mimi. Kwa hiyo niseme namtaka mtu fulani lazima nifanye naye tu kazi.
Na unafikiri kwa nini watu wana switch kutoka kwako kwenda sehemu nyingine?
Hapana, huyo Queen unamsema sijui na nani wengine unawasema hawakuwaga mimi wasanii wangu. Walikuwa tu ni watu naofanya nao kazi kama kwa support hivyo, nao pia wanasupport hivyo. Lakini hawakuwa ni wasanii wangu. Wala hao watu unaosema Kicheche sio wasanii wake, ni wasanii wa Baba Asma.
Lakini hata ukaribu wenu siuoni sasa hivi kama Queen amekuja hapa sio mchangamkiana nini salam, zimlizingwana.
Alikuja hapa?
Yupo msibani.
Sikumuona kwa kweli. Sikumuona na sikumuona, lakini tuko fresh. Mimi sinaga tabia ya kuzinguana na mtu kiukweli. Siko hivyo. Yeah.
Lakini kama vile wamejitenga na wewe.
Nani amejitenga na mimi?
Hawa kina Queen pia.
Sijui kwa sababu mimi mwenyewe nina mambo mengi kinoma yani. Kwa hiyo hata sijui kama anajitenga. Lakini mimi nachojua mimi tupo fresh. Hiyo kujitenga labda unajua wewe.
Okay. Sawa, unajisikiaje international comedian wakizungumzia Tanzania wanakutagi? The issue ni kwamba hawatagi jina lako kwa sababu hawajui account yako ya Instagram, lakini waga na comment pale Clam Vevo. Unajisikiaje? How do you feel? Na ushawahi kufanya research kama kuna baadhi ya international actors wanakufahamu vizuri? Of course nilikupigiaga simu siku moja, nilikwambia kuhusu Black na nilie Black na Mgana.
Black Mgana, ya ndio watu wengi wanafahamu, wananicheki kwa ajili ya mambo ya kufanya kazi hivyo, na tunafanya nyingine zipo soon tunaanza.
Okay. Sawa, tumalize na hili hapa. Clam sasa hivi ni shabiki wa msanii gani? Kwa sababu tumekuona karibu na Marioo, tumeona karibu na Alikiba.
Mjomba njoo tuondoke.
Sija kuona karibu kuona na kina Diamond. Wewe sasa hivi ni shabiki wa msanii gani Clam?
Mimi nashabikia msanii yoyote yule anaimba muziki mzuri tu, mimi namshabikia. Yeah.
Kikubwa mwokoto hapo.
Amna, mimi sifanyi vitu kwa maokoto. Mimi hata ukiniona nimeshiriki kwenye nyimbo ya msanii kuonekana kwenye video, ukiniona nipo kwenye event ya msanii, no maokoto. Muda wangu na thamani sana zaidi hata ya maokoto. Yaani huu muda ambao mimi nakaa hata sasa hivi naongea na wewe kwenye interview, ningetengeneza hela nyingi sana.
Acha bwana.
Kwa muda wangu na thamani. Kwa hiyo nikitoka naenda kusupport kama binadamu na ubinadamu. Yeah.
Okay, safari ya Kongo.
Safari ya Kongo tuli cancel safari ya Kongo kutokana na baadhi ya vitu tulishindwana.
Bamutu ba Kongo, they waited for you. Kwa sababu watu walijitamba airport kwamba hakuna comedian ambaye anafahamika Kongo. Victor, nakumbuka siku zile kama mimi ndio msanii pekee ambaye anafahamika, hakuna anayejulikana.
Da. Nani alijitamba?
Kicheche kasema hakuna, akitoka Ebitoke na mkali wenu anafuatia yeye na hakuna mwingine anayefahamika.
Ni kweli Kicheche ni msanii mkubwa anaenda anafahamika Kongo, hamna mwingine. Wewe unaona kuna nani anafahamika Kongo?
Lakini kuna safari ya kwenda Kongo.
Si kwa sababu sifahamiki ndio maana sijaenda.
Wanasema shukrani ya punda mateke, unajua sometimes unaweza kumnyanyua mtu mpaka kuzungumzia vibaya. Unaamini kwa kitu?
Kumnyanyua nini? Mimi mbona hajanirushia?
Kumsaidia mtu.
Mimi mbona hajanirushia wa mateke? Mimi naona
Kwa sababu unajua Harmonize kasaidiwa na Diamond alafu Harmonize kazingua.
huyo ni Harmonize, lakini mimi naona Kicheche tu fresh.
Kicheche naye kama anataka kukupanda kichwani.
Anipande kichwani nini? Mimi naona fresh tu.
Anasema Kongo hujulikani.
Sijulikani kweli, sasa kama hujulikani watu wasiseme mjomba vipi? Sijulikani kweli.
Lakini umemind kuona kama mtu anazungumza kama hivi na wakati wa Kongo wenyewe wanakutafuta.
Sasa ni mind nini? Sasa hapo ndo inabidi nifanye kazi ni mradi nijulikane Kongo.
Lakini Kongo si walikutaka. Kwa nini hujaenda?
Sawa nitaka.
Maybe ili kumaliza utata ungeenda Kongo tuone kwamba ni kweli pia Clam anajulikana au hajulikani.
Sijulikani ndo maana sijataka kwenda.
Au hela yao ndogo.
Ukizingatia licha hata hivyo mimi sifanyi show za laki mbili mbili. Kwa hiyo mimi simzungumzie yeye, mimi naizungumzia mimi.
Kwa maana alifanya show za bei rahisi. Haya, yani wanaoenda huko wanafanya show kwa bei rahisi.
Sijui wao, lakini mimi labda alinitaka kwa 200,000 utajuaje?
Ulikuwa unakaa mwezi mzima.
Pesa yao mimi haikuniridhisha in short.
Kwa mujibu kule nilikuwa nasikia mwezi mzima tunaingiza milioni eti.
Mimi natengeneza karibia milioni 60 ndani ya mwezi.
Kwa milioni moja haitoshi kabisa.
Yaani hata unilipe milioni 10 hainitoshi ukinikalisha mwezi.
Kwa hiyo kumbe watu kwa wanapiga hela ndogo sana.
Mjomba, sasa hivi nina njaa kinoma, acha niende ngalanili. Wada mjomba sita.
Basi bana, mimi nakushukuru. Cha mwisho cha kuambia mashabiki wako, watu wa Kongo, waambie cha mwisho watu wa Kongo.
Watu wa Kongo mimi napenda chapati na maharage.
Bana, shukrani time yako.
Kizazi.